Kitoto kiko form 2, alafu injili inahubiriwa hapa kwamba kuna malaya wako na wake pembeni. Sasa ni kweli, lakini sasa nikimdiriti katoto kangu, sasa katoto kangu hapo. Kwa hiyo yani kuna watu ambao yani kwa kweli tuna kibarua, lakini kazi imefanyika. Kumebakia tu vitu tudogo tudogo ambacho ndio tunashughulika nacho. Ndio maana tuko hapa kwenye semina ili kumalizia. Na mimi nataka nikwambie, diriti malizia hao watatu. Huna namna, huna kwa kwenda. Unatamani kwenda mbinguni, diriti, diriti. Usiseme sasa, oh, nyumba inaniuma. No, hiyo nyumba ndio kiinua mgongo chake. Sina yeye alikuhudumia, alikuwa, yani ulikuwa mtu wako. Sasa unataka kumwacha hivi hivi. Angalau mwache na kiinua mgongo. Wewe ni kampuni gani ya malaya haitoi kiinua mgongo? Na wakati na wewe kuna watu ulishughulika nao. Ulikuwa kwenye kampuni ya malaya. Mpe kiinua mgongo. Mwambie hiyo nyumba nakuachia, hiyo mali nakuachia, duka niyokusaidia na kuachia, ila kuanzia leo mimi na wewe basi narudi kwa mke wangu. Nimemtapeli miaka yote, nimemuibia miaka yote, nilikuwa jambazi mstaarabu kwenye familia. Kuanzia leo narudi nyumbani kwa mke wangu. Simu yangu ione kituo cha polisi, achana na mimi kabisa. Nilikuwa jambazi, amekuja Mgogo, ameleta nyundo zake, ameleta nondo zake, zimenigonga, nimeamua kurudi nyumbani. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Tafuta na wewe mume wa kwako kuliko kudandia waume za watu. Wanaume, unaionaje hiyo? Unaenda kulitendea kazi. Rudi nyumbani kwa mke wako. Rudi. Unatamani kwenda mbinguni, hatuwezi kukuficha. Utatafuta visababu na visingizio. Unajua kilichonifanya niwe na mtu wa pembeni ni tabia ya mke wangu. Wewe ni malaya tu, acha uongo. Ni tabia ya mke wako namna gani? Wako watu wanasumbuliwa na wake zao, lakini mbona wametulia? Mbona wanapambana na hali zao? Wewe unasema mchungaji, unajua kuna wamama wanatufanya tuwe malaya. Yaani ana kiburi. Kuna wakati, yani nakuta kuna wakati, kwa ndio maana natafuta mahali pa kwenda. Yaani kuna wakati. Kuna wenzio wamegomewa miezi 6 bado wako nyumbani hawajatoka. Wewe siku 2 tu ile alikwambia nimetoka, ndio unataka kwenda. Ulikuwa malaya before, ulikuwa malaya kabla, umalaya ulikuwemo ndani yako. Usitafute kisingizio. Kwa sababu kama hukuwa malaya, umewapata hao saa ngapi? Umenyimwa leo, kesho uko na mtu. Hivi kweli wewe hukuwa malaya kabla, umempataje haraka haraka namna hiyo? Usitafute kisingizio. Wewe kama ni malaya ni malaya tu. Kwa sababu huwezi kusema mimi kwa kweli aliyenisababisha ni mume wangu. Aliyenisababisha ni mume wangu. Hanitunzi, hanipi chochote. Mmoja wa kunisaidia nikiwa na shida wananisaidia. Mama, ulikuwa kamalaya kabla, ulikuwa malaya kabla. Kwa sababu wako wa mama ambao hawajawahi kununuliwa nguo na waume zao. Si unajua kuna wanaume ambao wanajua ni wataalamu wa kuoa lakini sio kutunza. Mwanaume yuko tu pale nyumbani na lisuruali lake na bezi na mikoti, lakini hawezi kutunza mke wake. Hawezi kabisa, yani hawezi. Wanaume wabaili si mko hapa kabisa. Na mbali tu hata kumtunza mke wake, hata kutunza familia, amemwachia mke wake. Umewahi kuwaona wanaume ambaye niwahi kusema siku moja anakutana na surprise kwenye sahani? Yaani hajui usiku wanakula nini, hajui watoto wanakula nini, na yeye anakutana na surprise kwenye hot pot. Leo tunakula leo wali leo. Leo ndizi nyama. Yaani mwanaume hajui kinachopikwa, hajui kimepatikanaje, hajui kimetoka wapi. Yeye ni Kula tu, na tunashushia na juisi. Hajui hata hiyo juisi imetoka wapi. Mpaka watoto wake mwenyewe wanampotea. Sasa wewe ni baraka. Hey, umebadilika. Umebadilika. Hey, hizo nguo sijawahi kuziona. Mwanaume mzima hajui watoto wanavaeje, hajui chakula kinapatikanaje, yeye ni kula tu. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Kweli? Una sifa ya kuitwa mwanaume kweli? Unalishwa, unatunzwa na mke wako. Biblia inasema huyo ni msaidizi, wewe ndio umemwachia majukumu yote. Unasoma Biblia ya wapi? Lakini mimi niliwaambia bila kuficha, ukiona mke wako ana kila kitu yeye ndo anafanya pale nyumbani, wakati mwingine wewe unajiongeza kwamba hivi ni kweli vyote anatafuta yeye mwenyewe, hakuna shirika la nje ambalo linasaidia mke wangu kweli? Siku hizi mashirika ni mengi ambayo inasaidia, lakini mimi kwa utafiti wangu hakuna shirika ambalo litakuja kusaidia Tanzania wasiweke mabango. Lazima watakuwa na mabango yao. Utasikia kwa ufadhili wa Amerika, kwa ufadhili wa Norway, kwa ufadhili wa Korea, kwa ufadhili wa China. Wameweka bango lao pale. Wanakuambia hii hospitali China, hii Korea, hii barabara ufadhili wa Marekani. Wameweka bango lao. Kwa hiyo na wewe endelea kula hizo kuku nazikuta ziko kwenye hotpot. Endelea kula. Endelea kunywa hiyo mijuisi, misoda, nini, endelea tu kufaidi. Lakini siku mabango yatakapoanza kuwekwa, usianze kuyashituka. Tumesema asubuhi, usianze kuyashituka haya mabango wakati unasema hii kichwa cha tikiti kimetoka wapi? Kwa ufadhili wa Norway, kwa ufadhili wa China. Waendelea tu. Kwa ulikuna kula, mwanaume mzima hujishughulishi. Kijana mmoja alinipigia simu, anasema mchungaji niombee. Nini? Niombee ndoa yangu inanisumbua. Imefanyaje? Mke wangu amefanyaje? Yaani mke wangu ana kiburi sana, ananidharau, ana nini? Nikamwambia wewe usipindishe maneno. Ako kama mama kamechoka. Nikasema hakuna mwanamke anayeheshimu dead body. Hakuna mwanamke anayeheshimu maiti, hayupo. Unaheshimuje maiti? Maiti zinaagwa. Huwezi kuheshimu maiti. Nikamwambia mwanamke yeyote duniani hajawahi kumdharau mume wake mwenye hela. Uliwahi kuona mke wa tajiri anadharau mke wa mume wake? Haiwezekani. Yaani ukiona unadharauliwa, amechoka, amechoka kujitegemea, amechoka kukomaa, na wewe uko hapo ndani, tafuta hela. Akasema kwa hiyo unamaanisha nini mchungaji? Nikasema nataka nikupe mbinu umloge. Akasema nimloge? Mchungaji, sasa namrogaje? Nikasema rahisi tu. Nikamwambia tafuta 100,000. Ya nini? Ya kumrogea. Akasema kwa hiyo hiyo 100,000 nafanyaje? Nikamwambia ukiipata hiyo 100,000 mroge. Asubuhi unapotoka kwenda vishughuli vyako mroge na 10,000. Mwambie baba, mama ndio naondoka. Anacho hey hey hey. Ukitoka kazini tena unamroga na 10,000. Unamwambia mmeshindaje? Salama. 10,000. Alafu unakaa kesho asubuhi unaondoka, nawai ndio naenda, 10,000. Nikasema hapo unamroga unamaliza kabisa. Ukirudi tena mmeshindaje? 10,000. Nikasema atakuwa anaitika hata ukikohoa. Maana najua kwamba mchawi wangu anataka kuniroga. Ndio, muroge. Wanawake yani uchawi wao ni fedha, hawana kitu kingine. Yani ukitaka kumroga mwanamke aitike hatukipumua tu, hatukikohoa be, umuroge kabisa awe zezeta, ni hela. Ondoka asubuhi pe 20,000, unarudi pe 30,000, anakusamehe dhambi zako zote hata ulizowahi kufanya huko nyuma, unasamehewa. Wewe unasema mke wangu aniheshimu.
Hakuna mwanamke mwenye kiburi mbele ya mwanaume mwenye hela. Hayupo. Hayupo. Ndio maana nawaambia wanaume, tafuta hela ili upewe heshima. Nikihubiri hivi wanaume mnapaniki, mnachukia. Na sasa hiyo mchungaji hiyo sio mimi sio mhubiri wa kuhubiri vitu vya kufikirika. Fuatilia mahubiri yangu kama kuna mahali nahubiriki vitu vya kufikirika. Ndio maana kuna watu wanasema uhubiri mambo ya mbinguni. Nawaambia mbinguni mimi bado sijafika. Haya mambo ya kwanza kukwambia kwamba mbinguni kuna barabara zina marumaru, sijawahi kuendesha gari kule. Ni siku moja Yesu akinichukua ndo naenda kushangaa. Nikifika mbinguni nitashangaa kwa sababu ndio itakuwa mara yangu ya kwanza. Nikuhubiria mbinguni, nahubiria vitu vya uhalisia, maisha ya kawaida, kwamba tafuta hela upewe heshima. Ndio. Upo. Unanisikia? Kwa sababu wakati mwingine yani mnapenda vitu vya kufikirika bila kuambia vitu uhalisia. Hebu tuseme tu kweli, hata kwenye ukoo wasio na hela wana sauti. Tuseme tu kweli, kwenye ukoo. Huyu kijana wangu Victor akienda kusalimia kule kwao mara moja moja anaendaga, ingawa nasahau sana, lakini mara moja huwa anaenda. Si sasa nakaa na mama yuko hapa, kwa hiyo anaenda kusalimia mara moja moja huko. Akifika kule Victor huyu akitaka kushika shoka, wanavyokimbilia kumnyang'anya. Wanavyokimbilia utasikia wewe wewe hey wewe. Wanamuita mmoja kwenye ukoo wao asiye na hela. Ndio utasikia wewe chukua pasua kuni. Yaani wasio na hela ndio wanaopasua kuni kwenye misiba, ndio wanao na nini. Yaani akienda na mke wake, mama na yeye anasema ngoja nionekane, mke wake anachukua ka plastiki. Unaenda wapi? Kuchota maji. Wewe usitupasulie plastiki. Weka. Wanamtafuta kama mama kalikochoka, hakana hela, ndio kanachukua plastiki anaenda kuchota. Yaani ukitaka heshima duniani uwe na shughuli za kufanya. Muwe mnanielewa. Fanya kazi upewe heshima. Achana na maneno ya kitapeli yale mnaoyaambiana, heshima ni kitu cha bure. Bure. Bure, heshima bure. Achana maneno ya kitapeli. Hakuna heshima ya bure duniani. Heshima zote zina gharama. Ukiona watu wanaheshimika, wanagharamia. Amen. Kwa hiyo diriti, narudi kwenye ile point yetu. Diriti hata kama uliwekeza kiasi gani, futa. Rudi kwa mke wako. Amen. Rudi kwa mke wako. Umesaliti ndoa yako kwa muda mrefu. Tena wakati mwingine wanaume sijui tumerogwa, sijui tumefanyaje. Yaani unaona kuna wakati bado hamjanipata vizuri. Mnafikiri kwa nini huyu mchungaji amekuwa mkali kiasi hiki? Kwa nini huyu mchungaji anahubiri hivi? Unajua, ngoja nikwambie. Wako watu hapa Mungu amependa nilete neno hili ili ni walevo wakae kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu baada ya miaka michache Mungu anapanga kukuinua. Mungu anapanga kukupa fedha, utakuwa bilionea wa mabilionea hapa Arusha. Utakuwa mfanyabiashara mkubwa hapa Arusha. Utakuwa mtu utakayemiliki mambo makubwa. Sasa Mungu ameona nilete ujumbe huu ili ukushushe, ukunyenyekeze, ukushikisha adabu, ili hata utakapofanikiwa usije ukainyanyasa familia yako. Usije ukamsaliti mke wako. Maana wako wanaume akifanikiwa tu anaanza kusaliti mke, anaona hafai, anaanza kusema huyu sio type yangu. Kweli. Niko nawaambia wenzenu juzi hapo, nikawaambia msifute zile picha zenu za zamani. Zitakusaidia siku moja. Msifute vile vipicha mume wako alikuwa anavaa viatu vimekaa upande, anafunga suruali mpaka mikanda inakutana, alikuwa amepauka, yani utafikiri parachichi lililokataliwa, yani alikuwa yuko, alikuwa na hali mbaya kabisa, lakini alikusemesha, akakusemesha, ukasema huyu ni husband, huyu mbele ya safari huyu, akakupaswaga kwamba uko mbele, uko mbele, uko mbele, akakuonyesha future kubwa, na kweli alikuwa na imani kubwa, ukamkubali. Leo hii mmefanikiwa, anaanza kusema wewe sio type yake.
Mchomolee tu picha. Mchomolee tu picha. Mwambie mume wangu, unakumbuka mara ya kwanza tulipoonana? Aone jinsi alivyopauka. Aone jinsi ambavyo leo Mungu amemsaidia, anataka kukudharau. Wakati mlikotoka kulikuwa ni hatari. Ndio. Kwa baba, msitoe hizo picha ambazo mume wako, mke wako alikuwa anasuka twende kilioni, alikuwa na nini, anavaa tu yebo yebo tu nini, anavaa tu kandambili tu buruu mguu mmoja mwingine wa kijani, lakini ukampenda hivyo hivyo ukamleta mjini, umemfundisha saluni, amejua kuoga, amekula supu, kamenona. Leo hii anaonekana kama mbunge wa viti maalum aliyetoroka vikao. Anaanza kusema huyu mume wangu sio type yangu. Kweli umesahau ulipotolewa kule kijijini? Umesahau? Wewe mama, ina maana huna picha zako za zamani. Hujioni ulivyokuwa unavaa mablouse utafikiri umenyang'anya blouse ya bibi. Lakini leo uko sawa. Mume wako amekupa mtaji, umefanya biashara, umeendelea, umeanza kuonekana na wewe mjini. Ulikuwa hujui hata kutembelea viatu virefu. Mara ya kwanza ulikuwa unatembea kama kindama kinajifunza kutembea, lakini umekomaa navyo mpaka leo umeshavizoea. Unaonekana wa maana. Unaanza kudharau mume wako, unasema huyu sio type yangu. Kweli? Hukumbuki kipindi kile anakuletea sabuni, unasema asante kwa juisi, anasema hapana, hii ni sabuni iko kwenye packet. Anakuletea mafuta ya Roshen, anasema Roshen, sasa hey, hii juisi asante. Sasa hapana, sio juisi, ni mafuta. Ulikuwa mshamba kabisa. Lakini mume wako alikuona akasema huyu ni wife material. Ipo siku atakaa sawa. Nikipiga pamba huyu mbona ataeleweka tu huyu. Nikifanya hiki mbona atafanya hivi. Mume wako amekoma na wewe kutoka zero mpaka leo unaonekana ni mama mjini. Watu wanakuheshimu. Unaweza kumdharau mume wako. Unasema huyu sio type yangu. Kweli? Wamama mko hapa? Unamheshimu mumeo kweli? Wanaume wako hapa wanaoitikia ndio ni wale ambao waume zao hawapo. Lakini wale ambao waume zao wapo hawaitikii. Hata kiitikia sauti kidogo mume wake si akaisikia. Maana sauti yake anaijua, wataulizana nyumbani, wewe pale ulisema ndio, unaniheshimu kweli? Amen. Punga mkono kama upo unanisikiliza vizuri. Kwa hiyo kanisa limefanya kazi. Kuna watu walikuwa wameharibika vibaya, lakini tusemina semina utu tunawatengeneza pole pole, tunawatengeneza pole pole. Ndugu zangu, ngoja niwaambie, mabadiliko ni process. Ni process. Ndio. Ni process ambayo Mungu anaifanya pole pole. Kuna watu walikuwa na mahasira hapa, walikuwa na mahasira, mke wake akikosea kidogo ngumi, mateke, mke wake akikosea ngumi. Tumehubiriwe, sasa hivi ngumi zimeisha, imebakia kidole. Kimebakia kidole. Alafu watu wanasema jamani, Mkristo wewe shukuru hapo angekuwa alishatandikwa ngumi 3 4. Neno limempruni, limemtengeneza, angalau limebakia hapo. Kuna watu walikuwa na zila vyakula nyumbani kwao wiki, hali chakula cha mke wake. Tumehubiri, kisirani kimepungua, safari hii amebaki, anaweza kazila saa 6 lakini usiku akawa. Anaweza kazila yeye asubuhi akaamka kanywa chai. Angalau kisirani kimebakia kidogo. Kuna wanaume walikuwa na mahasira na visirani. Kuna wamama walikuwa na visirani, usimuulize hata kuhusu chumvi kwamba hii chumvi leo imezidi. Na mkono wa chumvi. Kwa hiyo mimi na mkono wa chumvi. Hapana, tunasema bahati mbaya. Kwa hiyo si mimi na mkono wa chumvi. Na mkono. Ungetafuta ambao hawana mikono ya chumvi. Si na nini? Mimi ngoja tu niende nyumbani, nyumbani sikuua, nyumbani siku nani, ubaki utafute wale ambao hawana mkono wa chumvi. Usema chumvi imezidi, tuogope. Hey. Unashangaa tu usiku haliwashwi. Watu sina mkono wa chumvi. Mimi na mkono wa chumvi. Hey!
Sirani kuulizwa tu chumvi. Unajua wakati mwingine mwanamke uwe machua, uwe mtu uliyekomaa. Mume, kwa sababu kwanza muelewe jambo moja, nitawafundisha vizuri kwenye Morning Glory. Muelewe jambo moja, mwanaume ni kiumbe ambacho hakijawahi kuwa serious. Mwanaume ni kiumbe ambacho hakijawahi kuwa serious. Mwanaume hajawahi kuwa serious hata siku moja. Ni kiumbe ambacho usipojua mambo utakuwa unateseka kila siku. Hiki ni kiumbe ambacho hakiko serious. Akili zetu anazozijua ni Mungu tu. Ndio maana ukisoma Biblia vizuri, soma kitabu cha Mwanzo 2:18. Mungu amesemaje? Mungu akamwangalia mwanaume akasema, hey, si vema. Si vema we peke yake. Nitamfanyia msaidizi. Hasa kama Mungu alituonea huruma. Nyie mama mnapeleka wapi huruma? Mungu alishatuonea huruma akasema, hey, si vema we peke yake. Nitamfanyia msaidizi. Mungu alituonea huruma. Mwanaume ni kiumbe ambacho hakijawahi kuwa serious hata siku moja. Hujawahi kuona unapika chakula kutoka saa 11, unamfurahisha yeye, unakaanga, unapika, unatoa makomasi, unalia na vitunguu, unapika mpaka chakula kinaiva, unakileta kwa heshima kwenye meza. Unamwambia baba John, baba Baraka, chakula tayari, chakula tayari. Unakuta yeye yuko kwenye WhatsApp. Okay. Yaani wewe ulitegemea atakichangamkia chakula hicho kwa furaha. Chakula tayari. Ili na wewe ufurahi kwamba niliyekuwa nampikia ame appreciate. Unamwangalia, we, chakula kinapoa, nakuja. Nakuja. Umehangaika kwa ajili yake, yeye hayuko serious. Anafika pale pamoja na kuhangaika kote, hawezi hata kunawa. Akisha nawa anakaa pale, nipakulie, usiweke kingi. Yaani umehangaika jikoni, uhangaika na kumpakulia kuweka kwenye sahani. Unampakulia unaweka kwenye sahani. Yeye alikuwa busy anasema, nimesema usiweke kingi, punguza. Yaani utafikiri unahudumia mgonjwa yuko seriani. Yaani jitu zima kabisa. Mwanaume hayuko serious, hayuko serious kama unavyofikiri. Yaani unamletea chai, anaiweka, umeiweka hapo. Karibu chai. Mimina, mimina. Yaani hata kumimina tu mikono ya kufungulia mifuniko hana. Unafungua wewe, anasema mimina, unamimina. Anakuambia weka viwili. Yaani yeye hata kuweka sukari, yaani hawezi, hayuko serious kiasi hicho. Yaani akishakunywa amemaliza anavuta miguu yake, anakuambia tayari, toa vyombo, toa, toa, toa. Mwanaume hujawahi kuwa serious. Sasa ukiwa serious utakuwa unateseka kila siku. Ni kiumbe ambacho yani wanawake mtu zoee. Mtu zoee. Unakomaa naye, halafu yeye wala haoni, appreciate kitu unachokifanya. Anakula, anaanza kula, hasifii. Anasema chumvi ilikuwa bado kidogo. Chumvi imezidi sana, mafuta si nini. Msiweke mafuta mengi sana, maana sasa hivi hali sio nzuri sana. Hey! Wanaume, mama anamchokoza kwa mbali kwamba labda alijisahau kusifia chakula. Anasema umekionaje? Kawaida. Yaani umepambana nacho. Yaani tutoto ndo tunakushukuru kule pembeni. Mama, asante kwa chakula, asante mwanangu. Bora wewe umeshukuru. Anamtupia jicho, bora wewe yeye wala. Wanaume, wakati mwingine hebu turudi, wakati mwingine tuwage na kaakili kwa mbali. Ku appreciate hawa watu. Mwanamke hakuna kitu anachokihitaji hapo kwenye nyumba kama intention. Kama kuonekana una appreciate uwepo wake na shughuli anazozifanya. Wamama wanapenda kusifiwa. Hata kama unaona kama vile hajaitikia, lakini moyoni amefurahi. So, msosi wa leo umepiga. Kidogo vitunguu vilikuwa vinasumbua. Lakini moyoni anashukuru kwamba ame tumbo kubwa liko hivi, ana mimba ya miezi 8. Mwanaume anakuwa kama haoni.
Anampelekesha huyu mama na tumbo lake. Niweke maji bafuni ya moto. Ngoja nikuchemshie. Tumbo liko hivi. Yeye amekaa kwenye sofa ameshika remote. Yaani kuna wakati mwingine mpaka unajiuliza kama shetani angekuwa na mwili physically angefanana na nani kama sio huyu? Yaani unaona kabisa sura ya shetani kwenye sura ya mtu huyu, kwamba yani angefananaje? Maana huruma ndani yake imekufa kabisa. Mama tumbo liko pale, amebeba dishi, anampelekea mume wake maji bafuni, anatua, tumbo liko pale. Madaktari walimwambia, mama, mimba ilivyokaa, usibebe vitu vizito, usiiname sana, usishughulike. Mama anamwangalia nesi, anamwangalia daktari, anajiuliza kimoyomoyo, we dokta, unamfahamu Boko Haramu ninayekaa naye? Unamfahamu Alishababu ambaye nakaa naye nyumbani? Hana huruma kabisa. Unasema nisiiname, atadeki nani? Unasema nisiiname, nani atafagia? Nani atafua nguo za watoto? Nani atasonga ugali? Nani? Boko Haramu wangu kweli. Nasema haya sio kwamba nasema wanaume wote mtabadilika, kwa sababu wako mliorogwa, ambao mmerogwa na kacha, mmerogwa na desturi, mmerogwa sio na vitu gani, ambao hamfikiri hata. Wakati mwingine hebu uwe na kahuruma kwa mbali. Unajua, ngoja niwaambie ukweli, wanaume mko hapa, uzuri mimi na balance, napiga kote kote. Sasa zamu yenu. Unajua lazima tufike mahali ujue mwanamke ni binadamu wa kawaida kabisa. Anachoka na yeye pia ana mwili, ana damu. Hujawahi kuona mke wako wakati mwingine anafanya kazi mpaka akirudi sebuleni, badala ya kukaa anajiangusha, anajitupa kwenye sofa. Unamuuliza, sasa nimechoka. Alafu pamoja na hayo anaongea ili muone huruma. Bado nashangaa, unakaa. Nilikuwa nataka kofi, nataka kahawa, nataka nini? Mama amechoka, amekalia mgongo. Halafu bahati mbaya sasa tungekuwa tuna appreciate wanachokifanya, bado anakutana na mtusi, unamwambia unakula tu unajaza choo. Pamoja na kazi zote hizi ambazo mpaka mgongo haukai sawa, halafu mtu anakuja kukwambia unakula tu unajaza choo, huna faida hapa nyumbani. Mungu tusamee wanaume. Wakati mwingine sijui ndio maana tunakufa haraka, mimi nashinda kuelewa. Sijui ndio maana wakati mwingine tunawahi wanaume kufa haraka. Mungu anasema hey, enda kapumzike mama, pumzike na yeye. Wanaume, hebu tuwage na huruma kwa mbali. Wakati mwingine ubinadamu uwe unakujia, huruma inakujia kwa sababu ni binadamu huyu. Kule kijijini kwetu watu wanaenda kulima na mke wake, mke amebeba mtoto mgongoni, wanalima wote shamba, na vitoto vyetu hivi ya www.com havitaki kukaa chini. Akikikalisha chini, kikiona tu sisimizi du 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 du, kinataka kibebwe na mama yake mgongoni, hakiwezi kukaa chini, kinaogopa dudu. Kwa mama ana mimba, ana mtoto mgongoni, analima shamba, mume yuko pale, wanalima mpaka wanamaliza mwisho. Mama anamwambia mume wake, subiri niokote kuni za kupikia. Nenda, usifanye haraka. Yeye yuko hapo. Mama anakuja anafunga kuni na jembe lake na la mume wake. Na kitoto kinachookota okopa dudu kiko mgongoni. Kwa hiyo wanaenda nyumbani, baba yuko mbele anapiga mrusi. Mama amebeba kuni zina majembe, yuko na mtoto. Wanarudi nyumbani, mwanaume ametangulia mbele, utafikiri jini limetoroka kuzimu. Yaani hana huruma kabisa. Wanafika nyumbani, hamsaidii mke wake kwamba tumetoka wote shamba. Amechukua kiti amekaa kwenye kivuli, anasema nitafutie maji ya kuoga, maji ya kuoga, alafu chakula haraka, nasikia njaa. Mama amechoka. Mama, mengine mtusamee.
Tusameheni, hata Mungu alituonea huruma akasema, hey, si vema kae peke yake. Hatujawahi kuwa serious. Tunawatesa. Wakati mwingine hatuwajali. Na kiburi cha mwanamume akiacha 20,000 nyumbani utakoma. Mimi naacha hela, mimi naacha hela, mnakula mnaacha hela. Siku moja watakuwekea hizo hela kwenye hotpot. Unapotoka safari, nasikia njaa, anambia hiyo amo humo. Mbona sasa mbona si uliacha hela ziende sokoni zikatafute, zipike chakula zikuandalie. Kwa sababu hizo hela zinakupa kiburi, kwa hiyo unajiona wewe ni wewe. Ndio maana kuna mwanaume mmoja, wale mnaofuatia kwenye mitandao, nilisimulia habari za kisa cha mwanamume mmoja ambaye akili hazina akili. Anamtukana mke wake, anasema wewe amechelewesha kupika chakula lunch. Miaka yote anampikia siku hiyo tu. Huyu ni binadamu. Kuna wakati ana vikao vya vikoba, kuna wakati anapeleka watoto kliniki, kuna wakati anafanya hivi, akachelewesha. Anafika hapa anasema chakula kiko wapi? Oh, nilio toka hapa nyumbani unakula tu, huna faida. Alafu sasa Mungu aliwajalia. Unajua kuzaa kuna kwa aina mbili. Kuna wale wanaozaa, anazaa mtoto wanasahau. Mpaka katoto kanaenda chekechea, wanakumbuka, hey, tunatakiwa kuzaa tena. Wanazaa tena. Kale katoto kingine kako shule kanasoma. Kwa unakuta watoto wanapishana miaka 4 5 4 5.